Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu wangu, nakusihi kama uishivyo, asiwepo hata mmoja atakayeingia ataondoka mahali hapa na kuondoka kama alivyoingia. Asiwepo hata mmoja ambaye Bwana tutamaliza ibada hii na atabaki kama tulivyokuwa. Hakutakuwako Bwana. By the time tunamaliza ibada hii, imani yetu itakuwa imeinuka Bwana, tutakuwa tumekujua zaidi, tutakuwa tumepata majibu, tutakuwa tumetiwa nguvu, tutakuwa tumeuishwa. Maana hilo ndio kusudi lako la kusema na watoto wako, kutujenga, kututia moyo, kutu encourage, kutufanya tuzidi kusimama imara katika msingi juu ya mwamba Yesu, tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Basi Baba, karibu Roho Mtakatifu. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na huku tukisubiri kupokea kwako. Amen, amen, amen. Basi watumishi wa Mungu, siku ya leo tutaenda kuongea, nitaenda kushare kitu ambacho Bwana aliweka ndani ya moyo wangu ambacho nilijua kwamba nitakuja kushare leo, na Mungu akaendelea kupigilia msumari asubuhi ya leo, nikajua kweli Bwana ana makusudi na hili neno. Tukiwa tunapita kwenye dunia ikiwa inapita kwenye mambo mengi sana sasa hivi, tunapita kwenye mambo mengi, majaribu ni mengi, shida ni nyingi, matatizo ni mengi, hali za kiuchumi, vurugu ndani ya familia, vurugu kwenye nchi mbalimbali, sio Marekani, sio Afrika, sio yani dunia nzima inapita kwenye vurugu ambazo hazijawahi kutokea. Ndani ya nyumba kuna vurugu zinaendelea, watu wanajiua, ndoa zinavunjika. Sababu watu wengi wanasema kwamba sababu ya corona, kwa hiyo kwa sababu ya karantini watu wanakaa ndani muda mrefu pamoja. Kwa hiyo yani all in all it's just chaotic. Magonjwa yasiyotibika, shida za aina mbalimbali. Lakini sisi kama watoto wa Mungu, where do we stand? Where do we stand? Tunasimama wapi kama watoto wa Mungu? Je, tunafadhaika kama watu wasiomjua Mungu? Je, tunafadhaika kama watu wasiokuwa na matumaini ambao hawamjui Mungu? Binafsi wewe mtumishi wa Mungu, Mungu anakuuliza, una imani yako iko wapi? Imani yako ndani ya Mungu. Maanake tunasema tunamwamini Mungu. Do we really believe in God? Je, kweli tunamwamini Mungu? Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Neno la Mungu sitasoma, utaweza kusoma kwa wakati wako. Waebrania 11:6. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila anayekuja kwake ni lazima aamini kwamba Mungu yupo na yeye anawakarimia au anawareward wale wanaomtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena maneno ya Mungu yanatuambia kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Tumeongea mara nyingi kwenye hii madhabahu, nasema mimi nikisimama mara nyingi nimeliongelea hili, wenye haki ni watu gani? By now we know wenye haki ni watu gani au watakatifu ni watu gani. Maneno ya Mungu yanasema kwamba Wagalatia 3 mstari wa 11 inasema kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. Ukiangalia Warumi 14 mstari wa 23, maneno ya Mungu yanasema Warumi 14:23 kwamba kila jambo ambalo halifanywi kwa imani ni dhambi. Kwa mtoto wa Mungu, kila anapofanya kitu chochote without faith, that is sin. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, kila unachofanya lazima ufanye kwa imani. Alafu ukiangalia Warumi 10:17 inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Je, imani yetu leo imesimama wapi? Na tunaposema imani, what do we mean? Tunamaanisha nini tunaposema imani? Kumwamini Mungu. Unaamini kwa sababu kwa mfano mwanadamu, mimi ninasema na wewe kitu fulani, ninakupa ahadi fulani. Kwa hiyo nikisema kwamba umeamini ile ahadi, Ni kwa sababu unanijua mimi na unajua kwamba dada May akisema kitu atafanya. Kwa hiyo unakubali kwamba nitafanya, na unaamini kwamba nitafanya, na unakaa kusubiri kwamba nitafanya nini, nitafanya. Kwa sababu nimekupa nini? Nimekupa neno langu, nikakwambia nitafanya, nikakwambia nitakuja Jumapili saa 4. Na kwa sababu you know kwamba I am faithful, when I say something I will do it. Unajua dada May atakuja Jumapili saa 4, atakuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unashikilia neno. Ndio maana maneno ya Mungu ametuambia imani sasa kwa Mungu huja kwa kusikia neno la Mungu. Na neno la Mungu ni ahadi za Mungu kwetu sisi watoto wake. Kwa hiyo tunaposikia neno la Mungu tunaamini kweli. Tunaamini kweli kile ambacho Mungu amesema kuhusu sisi. Kwa mfano Mungu amesema kwa kupigwa kwetu, kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tumepona. Do we believe in that? Kwa sababu watumishi wa Mungu, we have to get to the point we really believe in God. Hatuwezi kuishi dini tu tunasema tunamwamini Mungu, lakini hatumwamini Mungu for real. Tukiwa na shida, solution ya kwanza, yani tukiwa na shida, kurudi kwenye neno la Mungu na kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, wewe ulisema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Inakuja like a last resort. Ukianza kuumwa kama mtoto wa Mungu, kitu cha kwanza unachofikiria kwamba jamani twendeni hospitali, jamani tuite 911, jamani kichwa kinaniuma naomba Panadol. We don't even try kwamba okay, let me lay hands on myself, niweke mkono kichwani. Kama kweli tunamwamini Mungu, niweke mkono kichwani nijiombee kwa jina la Yesu, kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona, naamuru kichwa hiki kinyamaze kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtumishi wa Mungu akasema kwamba hauponi kwa sababu kichwa chako hakiumi. Bwana asifiwe sana. Au hauko mzima kwa sababu husikii maumivu. Uko mzima kwa sababu Mungu amesema kwamba kwa kupigwa kwake Bwana Yesu wewe umepona. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. So we hear the word of God na tunaamini kwamba Mungu amesema, na tunaliconfess kwamba Mungu umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kwa hiyo sio kwamba we don't wait kuangalia matokeo yametokea kwanza kwamba kichwa kimenyamaza sasa nimepona. Hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio imani, watumishi wa Mungu. Na kuomba mtumishi wa Mungu unisikilize kwa makini, na the moment tutafika tukagrasp maana ya imani ni nini, na tukasimama kwenye imani, tukasimama kwenye neno la Mungu, tutamshangaa sana Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutamshangaa sana Mungu. Twende kuangalia maneno ya Mungu kutoka Zaburi ya 46. Nilikuwa najenga tu msingi. Zaburi ya 46 nitaisoma yote. Haleluya. Zaburi ya 46 inasema kwamba, inawezekana kuwa ni neno ambalo umeshalisoma mara nyingi. Maneno ya Mungu yanasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake. Mungu yu katikati ya huo mji. Huo mji hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tunapoyasikia haya maneno, do we really believe? Kweli tunaamini? Hapa anaposema kwamba ijapo, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kung'umuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Yaani ni chaos unapokuwa uko kwenye taharuki ya hali ya juu, mambo yako haywire, kila kitu kinaenda up, up and down, uko kwenye hali ngumu. Inaweza kuwa kiafya, inaweza kuwa kifamilia, inaweza kuwa kimwili, inawezekana kuwa kwenye huduma, lakini mambo hayaendi vizuri. No matter what, neno la Mungu linatuambia no matter what, anasema kwamba kuna mto vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa huo mji. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema no matter what, no matter what, mimi nitakusaidia. Laiti tungekuwa tuna uwezo, laiti tungekuwa tuna hiyo imani ya kwamba Mungu amesema, nashikilia neno lake. Bwana asifiwe sana. Tukashikilia neno la Mungu kweli na kusema Bwana, hapa inaonekana huyu mtu amekufa, lakini Bwana amesema kwamba kuna mji ambao Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Na tunapoangalia asubuhi na mapema, sometimes unaweza kuwa unapita kwenye hali fulani ngumu ya maisha, au unapitia kitu fulani kigumu, labda umesubiri Bwana muda mrefu, labda umeomba mpaka unasema unakata tamaa, lakini maneno ya Mungu Bwana anasema Bwana atakuja asubuhi na mapema kutusaidia. What does it mean asubuhi na mapema? Asubuhi na mapema ni timing ya Mungu. Wewe inaweza kawa 10 years, inaweza kawa 20 years, inaweza kawa 50 years, lakini Mungu amesema asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema ya Mungu kuja kwangu sio asubuhi na mapema ya Mungu kuja kwako, sio asubuhi ya Mungu na mapema kwenda kwa yule. Kila mtu ana asubuhi na mapema yake, lakini Mungu will show up sometimes. Asubuhi na mapema Mungu ata show up. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimemwomba Mungu sana kwamba hili neno likaingia kwenye mioyo ya watu na watu, imani za watu zikakue. Watu wa Mungu lazima tujifunze kumwamini Mungu. Lazima tujifunze kumwamini Mungu. Hatuwezi kusema tu kwamba tunamwamini Mungu lakini hatumwamini. Tunakuwa na solution za kutafuta solution za nyingine ambazo tunaweza kufikisha mkono wetu, lakini our faith is not in God. Mungu anataka tumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, nimesema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia kuja kwa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kuangalia neno lingine tena kutoka Zaburi, Zaburi hiyo hiyo lakini kitabu cha 125. Zaburi ya 125. Zaburi ya 125 ina mistari mitano tu. Nitasoma katika jina la Bwana. Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyokuzunguka wewe, mtoto wa Mungu. Ndivyo Bwana anavyonizunguka mimi. Hebu jaribu kutafakari, jaribu kutafakari, jaribu kutafakari. Na hii ni neno la Mungu, ni amini na kweli. Kama tunamwamini Yesu, tunasema tumeokoka. Kama tunakuja kanisani, tunaimba mapambio, tunaimba na kuabudu, tunaomba, then do we believe this? Kwamba kama Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Bwana alivyonizunguka mimi na watoto wangu na nyumba yangu. Ndivyo Bwana alivyomzunguka kila anayemtumaini na kumtegemea. Kwa nini tunaogopa kama tunaamini? Kwa nini shetani anapoleta something small tunahangaika, tunachanganyikiwa, tunaanza kulia?
Contrary na neno la Mungu. Mimi naona hapa tutakufa tu. Mimi naona hapa basi itakuwa ngumu sana. Naona mwezi huu tutapata shida sana. Jinsi ninavyoangalia hapa, mbona nimepata paycheck kidogo, mwezi huu tutapata shida kwa kweli. Tunaanza kupredict vitu ambavyo ni negative. We don't stand on the word of God. We don't say kwamba kama mlima ilivyoizunguka Yerusalemu ndivyo Bwana alivyonizunguka mimi. Sitalala na njaa, watoto wangu hawatalala na njaa. As long as I have done all I'm supposed to do. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as nimefanya kila ninachotakiwa kufanya. Neno la Mungu linaniambia nini? Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Inaweza ikaonekana kama inakaa, kama ipo, lakini Mungu amesema haitakaa. Wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu. Ee Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Ee Bwana, uwatendee wema nao walio wanyofu wa moyo. Ana maana gani? Wenye haki. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Jicho la Bwana linawaangalia wenye haki na sikio lake lipo wazi kusikia vilio vyao. Wenye haki uwatendee mema walio wema na walio wanyofu wa moyo, wenye haki. Mstari wa 5, bali wao wanaozigeuza njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Amani ikae na Israeli. Israeli ni nani? Israeli ni taifa teule la Mungu ambao na sisi ni sehemu, tumeungamanishwa na taifa teule la Mungu kupitia Yesu Kristo. Amani ya Bwana na ikae na Israeli. Unaweza kuweka jina lako. Amani ya Bwana na ikae na Israeli. Amani ya Bwana na ikae na MayStella. Amani ya Bwana na ikae na Honorata, na ikae na Viki, na ikae na sisi wote. Amani ya Bwana. You see, watumishi wa Mungu, we have to make this neno la Mungu liwe personal. We have to know the word of God. The only time utaweza kuamini pale unapo imani kuja kwa kusikia neno la Mungu. Unapoendelea kusoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, imani yako inajengeka. Vitu vikitokea, una declare neno la Mungu. Bwana Mungu umesema hivi, Mungu umesema hivi, Mungu umesema hivi. Tangu nimezaliwa nimekaa duniani sijawaona wenye haki wakilala na njaa, wala watoto wao wakilala na njaa, wala wakiomba mkate. Wewe Mungu umesema, wewe Mungu umesema. We always have to know the word of God and believe in it. Nilisema pale mwanzo, neno la Mungu liliposema kwamba kwa kupigwa kwake Bwana Yesu umepona, haina maana kwamba umepona yaani kwa sababu maumivu hayako ndio maana umepona. Unasema umepona kwa sababu gani? That's what God said. Mungu amesema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Mimi ni mama wa watoto. Kwa sababu gani? Mungu amesema kwamba katikati yenu hakutakuwa na tasa wala hakuna atakayeharibu mimba. Mungu wewe umesema. Mungu alafu anasema kwamba neno langu ni kama mvua au snow inavyodondoka chini ikayeyuka na kuinywesha nchi, na mkulima akipanda mbegu, ile mbegu lazima itaota. Na ile mbegu ikiota, mtu anayekula chakula atapata chakula na mpanzi atapata mbegu. Ndivyo neno langu nilivyolituma, haliwezi, haliwezi, haliwezi kunirudia mimi bure. Haliwezi kurudi bure, litakuja kufanya kile ambacho mimi nimelituma kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini it takes us to know the word of God and to believe in it na kuliconfess neno la Mungu na kupractice faith kwamba tunapokuwa tunapita kwenye hali ngumu au tunapokuwa na uhitaji, step yetu ya kwanza iwe kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema tusiende hospitali, sijasema tusiende kwa madaktari, sijasema tu, lakini kitu cha kwanza kiwe kumwambia Mungu. Kwa sababu even most of the time God uses people. Mungu ndiye atakwambia nenda kwa fulani, fanya hivi. Tumejifunza hapa kuongozwa na Mungu. Imani yetu watumishi wa Mungu kwenye kipindi tunachoishi sasa hivi, kama ambavyo imekuwa siku zote, lakini for now is worse. Lazima uwe na imani kwa Mungu. Je, ukienda kwa madaktari wakakwambia sisi tumeshindwa, now what? Ukienda kwa Mungu, kwa madaktari wakakwambia hapa haiwezekani, maana yake kuna ukomo wa akili ya mwanadamu. Unafika kwa mwanadamu anakwambia tumejipima kila kitu, tumejaribu, haiwezekani. Where do you go? You are a child of God. Ndio unarudi kwa Mungu sasa kumwambia kwamba Mungu, Umesema nini kwenye maneno yako? Lazima watumishi wa Mungu, lazima kama wewe ni mtoto wa Mungu, umeokoka, unampenda Yesu, unamwamini Mungu. Hata wokovu wetu ni kwa imani, tumeokolewa kwa imani. Hatusubiri tuone ndio tuamini. Na unapolishikilia neno la Mungu ukasimama nalo, hata kama inaonekana hali ni mbaya kiasi gani, you stand on the word of God, tungeona miujiza mingi sana. Lakini tunakazana kumwomba Mungu, tunataka kuona miujiza, tunataka kuona miujiza. Mtumishi aniwekee mkono, mtumishi fulani afanye hivi. Sikatai kwamba tusiwekee mikono na watumishi wa Mungu, lakini you can do it yourself as long as you believe and trust the word of God na ukaliconfess neno la Mungu, utamwona Mungu akifanya. Twende kuangalia maneno ya Mungu kutoka Warumi sura ya 4. Tuangalie huu mfano. Warumi sura ya 4, nitaanzia mstari wa 15 mpaka wa 19. Bwana asifiwe. Nitasoma katika jina la Bwana. Warumi 4:15 mpaka 19. Maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu. Unaweza ukaisoma hiyo chapter kuanzia kule juu, nimefupisha ili tu kwa sababu ya muda. Lakini hapa maneno ya Mungu yanamzungumzia Ibrahimu, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, sio kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu. Sio kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu, ambao ndo sisi hapa, aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Haya ni maneno ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu. Mungu alimwambia Ibrahimu wakati ana miaka 100 anasubiria mtoto. Maneno ya Mungu yanasema viungo vyake vimekwisha kufa, yani miaka 100. You don't expect kwamba huyu mtu ataweza kuzaa mtoto. Bwana asifiwe sana. Lakini nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Wewe Ibrahimu, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, Mungu anayeweza kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako tayari. Naye Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa. Unaona, Ibrahimu ilibidi aamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa. Ilibidi ashikilie nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi ashikilie lile neno ambalo Mungu amelisema. Mtumishi wa Mungu, wewe Mungu anakuambia nini kuhusu situation yako? What is God saying? Kwenye hiyo situation ambayo wewe unapita, kwenye hiyo struggle ambayo unapita, what is God telling you? Neno la Mungu linasema nini kuhusu hiyo situation? Tafuta neno la Mungu linazungumza nini kuhusu hiyo situation and stand on that word. Mwambie Mungu, ulisema kwamba wewe sio muongo. Mwangalie Mungu usoni. Mwambie, you said you are not a liar. You said that whatever you speak shall come to pass. Then here you said this. I'm waiting. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Ninakusubiri. Ulisema wewe tena ukasema kwamba wewe sio muongo, tena ukasema njoni tusemezane, asema Bwana, haja zenu na zijulikane kwangu, na maneno yako kuhusu haja yangu yamesema 1 2 3. Ndicho alichofanya Ibrahimu, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara mke wake. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Bwana asifiwe sana. Huyu baba ana miaka 100. Mke wake sio alikuwa na miaka 89 sijui ngapi. Ndio maana Sara akacheka wakati malaika na Bwana walipokuwa wanaenda pale nyumbani kwao, wakawa wanaongea na Ibrahimu, wakasema mkeo atapata mimba, atazaa mtoto. Sara akacheka kule ndani. Akasema mbona Sara anacheka? Sara akasema jamani, why are you kidding me? Huu ni utani sasa. How can it be? Lakini maneno ya Mungu yanatuambia kwamba Ibrahimu hakuangalia uzee wake. Ni mzee wa miaka 100 kikongwe. Hakusema lakini mimi jamani mbona nimezeeka sana? Sidhani kama hili ni neno la Mungu. Au hakusema oh mbona mke wangu na yeye yani ni mzee, huyu mama ataweza kubeba mtoto tumboni kweli huyu mama? Ataweza kweli hata kupushi mtoto akazaliwa? Hii haiwezekani. Lakini maneno ya Mungu yanasema lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kuto kuamini. Aliamini neno la Mungu linachosema. Leo ninakemea uongo wote wa shetani ambao amekuwa anasema na wewe kuhusu situation yako. Kila uongo ambao shetani ameusema kinyume na neno la Mungu na wewe ukaukubali, ninaukemea, ninaufuta kwenye maindi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukapokee na kujua neno la Mungu linasema nini na ukalisimamia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Ibrahimu lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alitiwa nguvu kwa imani. Imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alitiwa nguvu kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa nayo hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndio ilimtia nguvu Ibrahimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amesema, na Mungu sio muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu sio muongo. Kama Mungu amesema na tuvuke twende ng'ambo ya pili, Bwana Yesu akamwambia wanafunzi wake na tuvuke twende ng'ambo ya pili. Kama Mungu amesema we are supposed to relax na kujua Mungu amesema na tuvuke twende ng'ambo ya pili. Unachopaswa kufanya ni kuomba tu, Bwana umesema, Bwana umesema, na lisimamie neno lako, na lifunika neno lako likatimie kwenye maisha yangu. Walipokuwa wanavuka kwenda ng'ambo ya pili, ikatokea dhoruba, wanafunzi wakaanza kutapatapa. Oh Mungu wangu, tunakufa, tunakufa. Bwana Yesu, kujali kama tunaangamia, mbona dhoruba, boti linataka kupinduka. Bwana Yesu akasema, enyi wenye imani haba, nitadili na nyinyi mpaka lini? Mbona mimi nimesema twendeni ng'ambo ya pili? Kama mimi nimesema twendeni ng'ambo ya pili, ina maana tunaenda ng'ambo ya pili, si ndio jamani? Hapa itatokea vurugu, wengine watakatika miguu, itakuwa vurugu vurugu jamani. Yaani kila kitu ambacho kinakuonyesha kwamba this haiwezekani. Daktari atasema kwamba bwana, hapa imekuwa hivi, hapa tulikuwa tunategemea itakuwa hivi, lakini sasa hapa kuna kitu kimejitokeza hapa, sidhani kama inawezekana. Still stand on the promises of God. Bwana asifiwe sana. Still tusimame kwenye ahadi za Mungu kama tunamwamini huyu Mungu. Kuna saa mtumishi wa Mungu itakuwa ni giza. Unasema lakini sasa tutafikaje kule? Mbona imekuwa giza? Na Mungu amesema tunaenda kule. Labda amekwambia kwamba wewe utakuja kubariki, utakuwa milionea, utafinance makanisa, utafinance, utajenga vituo vya watoto yatima, lakini unajiona leo unafanya kazi za kusafisha vyoo. Unasafisha vyoo kwa bidii yako yote, unafuta futa, unasafisha, labda unafagia barabara. Isikukatishe tamaa kile kitu ambacho Mungu alikwambia. Labda ulipata unabii fulani, Mungu akakupa kwenye ndoto kwamba utafanya hivi, au Mungu akasema na wewe useme mimi naona hapa Bwana labda nisikusikia vizuri. Sasa nitalisha mataifa au nitalisha makanisa au nitajenga vituo vya watoto yatima, nitajenga na nini? Hapa penyewe nanga inapaa, nasafisha vyoo hivi, nikipata hela I live paycheck to paycheck. We have to allow our faith to grow in God. Ni lazima watumishi wa Mungu tuanze kutumia imani yetu kwa Mungu. Hatuwezi tu kumwamini huyu Mungu ambaye ametuambia mambo yote haya huku kwenye Biblia, ametuahidi, halafu tunakuja kanisani kila Jumapili, tunafanya maombi, tunafanya Bible study, tunaingia kwenye prayer lines za kila aina, tunaingia kila mahali, but we don't believe in him. Why are we wasting time? Kwa nini tunapoteza muda? Why are we wasting our time to a God that we don't even believe?
Tunasema tunamwamini Mungu lakini hatumwamini Mungu. Tukipita kwenye shida kidogo tunakata tamaa. Kitu fulani kikitokea kidogo tunakata tamaa. Yaani tunasahau kabisa kila kitu ambacho Mungu anasema, lakini God is so faithful. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. By my experience, nimemwona Mungu kwenye maisha yangu. Saa nyingine unapitia vitu mpaka unasahau kila kitu Mungu alichosema. I remember this Saturday, was this Saturday? Mungu akanikumbusha vitu alivyosemaga na mimi zamani sana. Unakumbuka nilikwambiaga hivi? Sijasahau. Sijasahau. Seriously watumishi, I'm not making this up. Ni kweli kabisa Mungu akanikumbusha akasema nilisemaga na wewe hiki. Stand up, shake yourself and be what I told you that you are. Mimi nikisema nimesema, sibadilishi mawazo yangu. It's up to you to stand up and be that that I've called you to be. Kuna sometimes we allow people to make us small. Au we allow people to make us doubt vitu ambavyo Mungu alitusemesha zamani. Mwingine anakuambia hivi hapa inapoonekana kwa kweli sijui. Who are you? But God told you. What did God tell you? What did God tell you, mtumishi wa Mungu? Mungu alikwambia nini? Always kutakuwa na kina Sanballat wa kukukatisha tamaa, wa kukurudisha nyuma, wa kukufanya mpaka uone jamani, sasa nimechoka, hiki kitu labda hakiwezekani, au Bwana mimi who am I? But Mungu alikwambia who you are. Mungu anasema nini kwenye neno lake kuhusu wewe? Mtumishi wa Mungu, I prayed and I'll continue to pray that today this word will encourage you and will strengthen your faith to another level, and that utajua wewe ni nani na Mungu anasema nini kuhusu wewe kupitia neno lake na kuhusu situation ambazo unapita. Yumkini kuna vitu unapita ambavyo Mungu ameleta hili neno leo kukwambia stand up, shake yourself. Usikate tamaa, sijakusahau. Usikate tamaa, sijakuacha. Usikate tamaa. Neno langu linasema nini kuhusu wewe? Nimekwambia nini kwenye neno langu? Ibrahimu angemwangalia mke wake, labda alianza kutembea na kafimbo anachechemea, na yeye mwenyewe alikuwa amezeeka, anasema hapa Bwana hapana. Mimi naona sijui kama huyu alikuwa labda shetani, sidhani kama ilikuwa ni Mungu. Haiwezekani. Watumishi wa Mungu, Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana wewe na ana makusudi na maisha yako katika jina la Yesu. I pray that this sinks in your mind that God loves you and God cares for you. Na hizi ahadi zote hizi za watoto wa Mungu sio za watu fulani, sio za wainjilisti, sio za maaskofu, sio za wale wanaonena kwa lugha, ni za kila mtu anayemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. There is nothing that is impossible before God if we believe. If we believe, ukiamini utakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani ujue sana jinsi ambavyo hii ni kweli, na natamani sana mtu yote anayenisikiliza ajue kwamba hii ni kweli. Tafuta neno la Mungu linakuambia nini kuhusu maisha yako, kuhusu hiyo situation, kuhusu mahali ulipo. Hata kama unaona kwamba hali imekuwa mbaya kiasi gani. Lazaro alikuwa amekufa, amezikwa, ameanza na kuoza. Was it Mary au Martha akasema kwamba Bwana, ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Akamwambia Mary, nilikwambia nini? Mimi ni ufufuo na uzima, ujapokufa utaishi. Akasema ndio, najua Lazaro atafufuka siku ile kule tukikutana wote mawinguni atakuwa amefufuka. Akamwambia no, I'm not talking about that. I'm talking right now, right now, right here. Hapa hapa sasa hivi. Mimi ni ufufuo na uzima. Mimi ninachotaka kinakuwa. Mimi ninachofanya kinakuwa. Mimi ninachosema kinakuwa. Siangalii hali. Ndio maana mtumishi wa Mungu, usikate tamaa hata kama mtu anaumwa, labda unaona huyu mtu sasa karibu atakata roho.
Nena neno la Mungu. Imani yako ikawe kwenye neno la Mungu. Kumbuka nimesema kwamba hauko mzima kwa sababu umekuwa mzima. Uko mzima kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba wewe ni mzima. Umeenda labda umepimwa, umekuta uko positive, kama ni corona au kama ni kansa, ugonjwa wowote ule. What is the word? Neno la Mungu linasema nini kuhusu hiyo situation? Badala ya kusema, oh jamani, Mungu wangu, sasa itakuwa kazi. Neno la Mungu linasema nini? Kwenye kila situation, Mungu anatukumbusha watumishi wa Mungu mchana wa leo. Mungu anatukumbusha kwamba it's time we live by faith. It's time our faith grows. It's time our faith inakuwa sio religion. Because most of us we live in religion. Tunasema sisi ni Wakristo, tunasema sisi tunamwamini Mungu. Ndio maana anasema tena, ndio maana hatuoni nguvu ya Mungu kwa sababu nasema hiki alafu namalizia kufunga. For the past 2 or 3 weeks tumejifunza kwamba utakatifu au holiness is how you treat God and his people. Hiyo ndio holiness. Nilisema hapa nikasema usiibe, unamwibia nani? Mwanadamu. Usizini, unazini kwa nani? Mwanadamu. Usimwambie mtu uongo, mwanadamu. Yaani everything is about God. So holiness is how we treat God and his people. Na imani inaungamanika hivyo hivyo, manake imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu litakwambia hivyo kwamba usifanye hivi, ukifanya hivi nitafanya hivi, usipofanya hivi nitafanya hivi. That's how you become holy. Unakuwa holy au unakuwa mtakatifu, unakuwa mwenye haki kwa sababu umempokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na neno la Mungu linaendelea kukufundisha. Unapozidi kusikia neno la Mungu unazidi kutakasika na imani yako inazidi kukua. Ukienda kuomba, you pray according to God's will, which is what? His word. Hauombi kitu ambacho Mungu hajaahidi. Unaomba sawa na mapenzi. Maneno ya Mungu yanasema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Sawa, mapenzi yake yako wapi? Mapenzi yake ni neno la Mungu. Yaani hivi vitu huwaga tunavichambua chambua, holiness inakaa kule, imani inakaa kule. It's just one thing. The same thing kama worship. Worship au ibada. Worship is a lifestyle. How you treat God and his people. How do you treat God? How do you treat people? Hiyo ndo worship, ibada yako kila siku. How I treat my husband, how I treat my children, how I treat my fellow sister, my brother, my co-worker, the neighbors ambao labda hata hawanijui vizuri. How do I treat humanity and how do I treat God? That is worship before God. When you treat them right,